Na mtazamaji, sasa kwenye awamu ya tatu ya Darubini Wikendi tunaangazia taarifa za spoti. Timu ya KCB imechupa hadi kileleni pa msururu wa ligi kuu ya soka humu nchini baada ya kuwashinda wageni Bandari mabao 3-0 katika uwanja wa Utalii jijini Nairobi. Wanabenki hao walifunga bao la kwanza katika dakika ya 15 kupitia mchezaji Dan Simiu. Kikosi hicho cha kocha Zedekiah Zico Otieno kilifunga mabao mawili zaidi katika dakika 25 na 84 na kunyakua alama zote tatu. Kwenye mechi nyingine, Nzoia Sugar ilitoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya wageni Mathare United. KCB sasa inaongoza msururu wa ligi kuu kwa alama 36, alama moja mbele ya Tusker FC inayoshikilia nafasi ya pili. AFC Leopards, Kariobangi Sharks na Bandari FC zitafunga ama zinafunga orodha ya timu tano bora ligini. Vihiga United, Western Stima na Mathare United ndio timu zinazoshikilia nafasi tatu za mwisho ligini.
Narudishia shukrani vijana. Ndio mfunge bao tatu inamaanisha mtakosa mingi sana, kwa sababu hata saa zile timu imefunga moja, mara mingi utapata walijaribu wakajaribu wakajaribu. Kwa hivyo the more goals una score, the more chances una miss. Kwa hivyo that's normal in football, but it's something we can. Hujaona mpira ikitoka 9, 10 ni 3, 4, 2. Kwa hivyo si tumeridhika.
Lakini game yenyewe tulicheza na timu nzuri, tulicheza na timu nzuri. Hivi tuko tunaonekana kama tuna fitness game, mara mingi ndio inatusumbua kidogo, lakini tulifanya makosa ile yenyewe hatuwezi kufanya position, ku control, ku pass, cross zote zilikuwa mbaya leo. Si inatokana sasa juu siku nyingi hatuchezi, siku nyingi hatutrain, inaonekana yote ni nani, lakini itabidi tuendelee kufanya kazi na kidogo kidogo tunaenda tuna grow, tutakuwa sawa wiki mbili tatu ziko mbele.